Pengine pia unawashauri nini, lakini pia ni mara ya kwanza kwenye michuano hii kufanya vizuri wakiwa ugenini?
Kwanza nawapongeza Singida Black Stars kwa matokeo ya kwanza walioyapata katika mechi ya kimataifa walipocheza dhidi ya Rayon Sports ya Rwanda. Walipata ushindi wa goli 1-0 katika mechi ya kwanza ya kwao ya kombe la shirikisho. Kwa hivyo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nimekuja hapa kuwaletea pongezi zake. Anawapongeza kwa ushindi ule, lakini pia anawatakia kila laheri katika mchezo wa marudiano. Mheshimiwa Rais anataka washinde, timu zetu zote zishinde, zinazocheza klabu bingwa zishinde zikacheze fainali, wanaocheza kombe la shirikisho nao washinde wakacheze fainali. Kwa hiyo kanituma kama ilivyo utaratibu wake kwenye hatua hii goli moja ni shilingi milioni 5, na hapa nimekuja na shilingi milioni 5 kwa ajili ya kuwakabidhi Singida Black Stars kutokana na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Rayon Sports. Mheshimiwa Rais anaamini kwamba safari hii Tanzania ina timu nzuri kuanzia za klabu bingwa hadi za kombe la shirikisho. Kwa hiyo anaamini kwamba watafanya vizuri na amenituma niwaambie kwamba wakati wote atakuwa pamoja nanyi, atafuatilia michezo yake yote. Sasa hivi ameanza na milioni 5, robo fainali shilingi milioni 10, nusu fainali milioni 20, zawadi ya fainali itakuwa kubwa zaidi ya zote. Kwa hivyo naomba sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nimkabidhi captain. Captain karibu, nimkabidhi shilingi milioni 5 za goli la mama Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Karibu sana.
Asante.
Neno baada ya kupokea zawadi ya goli la mama kutoka kwa Mheshimiwa Rais.
Ongeza kwa sababu
Kwanza tunatambua umuhimu wa mama kwa kujua umuhimu wa mchezo Tanzania. Tunatambua umuhimu wa mama kuipa sapoti mchezo Tanzania na vile vile tunamtakia kila la heri katika mapambano yake. Mwezi wa 10 tunamwombea tu ushindi, aweze kushinda.
Hamasa hiyo inaongezea chachu kiasi gani wachezaji kufanya vizuri kimataifa?
Hamasa sisi inatufanya tuweze kupush ili kufika malengo ili tuongeze zaidi.
Bwana, ongea, mshukuru mama wewe vipi?